Mafuriko yasababisha zaidi ya vifo vya watu 600 huko nchini Nigeria. Mafuriko ya hivi juzi nchini Nigeria yamekuwa janga kubwa na majimbo mengi hayakuwa tayari kuyakabili licha ya onyo. Waziri wa usimamizi wa majanga amesema zaidi ya watu 600 wamefariki katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika taifa hilo la Afrika Magharibi katika mwongo mmoja uliopita. Watu wapatao milioni 1.3 wamekimbia makazi yao na zaidi ya nyumba 200,000 zimeharibiwa vibaya sana, na mafuriko yanatarajiwa kuendelea hadi mwisho wa Novemba. Nigeria imezoea mafuriko ya msimu, lakini mwaka huu imekuwa mbaya zaidi kuliko kawaida. Serikali imesema mvua kubwa isiyo ya kawaida na mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo ya kulaumiwa. Wataalamu pia wanasema mipango duni na miundombinu imezidisha uharibifu huo. Mitumbwi na majirani wanaojali walikaribiana na mafuriko ya Nigeria tangu mafuriko yaanze mwanzoni mwa msimu wa joto. Maeneo makubwa ya mashamba yameharibiwa vibaya. Kuna wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa wagonjwa na usambazaji wa chakula na mafuta pia umetatizwa. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumapili, waziri wa masuala ya kibinadamu na usimamizi wa majanga wa Nigeria, Sadiya Umar Farouk, alitoa wito kwa mamlaka za mitaa kuwahamasisha watu wanaoishi katika maeneo hatarishi zaidi. Mamlaka tayari zinatoa chakula na msaada mwingine kwa wale walioathirika, alisema, na aliongezea pia kuwa licha ya juhudi za pamoja na maonyo ya mapema, serikali nyingi za majimbo hazikujiandaa kwa mafuriko. Maafa haya yameathiri majimbo 27 kati ya 36 ya Nigeria. Sehemu ya tatizo ni kwamba watu hurudi makwao kwenye nyanda za mafuriko kila mwaka baada ya maji kupungua. Wengi hawana njia za kuhama. Uchumi wa Nigeria umedorora katika mwaka uliopita, huku mfumuko wa bei ukiwa juu sana na jamii nyingi zikijitahidi kustahimili. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo ilisema mwezi uliopita kuwa Nigeria ni miongoni mwa nchi sita zinazokabiliwa na hatari kubwa ya janga la njaa. Shirika la hali ya hewa la Nigeria limeonya kuwa mafuriko yanaweza kuendelea hadi mwisho wa Novemba katika baadhi ya majimbo ya kusini mwa nchi hiyo yakiwemo Anambra, Delta, Rivers, Cross River na Bayelsa. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.